Habari, jina langu ni Mwalimu Elisha Emmanuel na siku ya leo tutaongea kuhusu mambo mawili ya msingi ambayo before huu mwaka kuisha au tunapoelekea kwenye mwaka 2025 natamani uyafahamu. Na leo ikiwa ni Sema Nasi, tukiwa kwenye siku ya pili ya Sema Nasi, ni I hope kuna kitu utajifunza, na kabla hujaendelea unaweza uka like video yetu, uka comment na uka subscribe kwenye channel yetu ili kujifunza vitu vingi zaidi. Kwenye maisha yetu tumezungukwa na mambo makubwa mawili ya msingi ambayo either tunafahamu au hatufahamu, ni mambo ambayo yanaleta madhara makubwa either chanya au hasi kwenye maisha yetu. Na jambo la kwanza ni mambo tunayotakiwa kufanya. Kuna mambo mengi ambayo yanatuhusu kama binadamu, yanatuhusu kama mtu mmoja mmoja au kama shirika au kama familia au kama jamii kuyafanya. Na haya ni mambo ambayo yanatofautiana kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Haya ni mambo ambayo wewe unaweza ukawa unayafanya ila mimi siyafanyi. Kufanya kwako kuna kuboresha wewe na kufanya kwangu aina ya mambo fulani kunaniboresha mimi. Idadi ya mambo unayoyafanya yana mchango mkubwa sana kwenye mambo yako au kwenye maisha yako. Vitu ambavyo tunavifanya kwenye maisha huwa vinaamua nini tuwe au wapi tufike. Tukumbuke kwamba mambo tunayoyafanya leo huamua kesho zetu. Vile tulivyo leo ni matokeo halisi ya nini tulifanya jana. Nini tulivyo leo ni matokeo thabiti ya nini tulifanya juzi na jana yamepelekea hapa tulipo. Kwa hiyo maana yake ambacho tunakitaka kwa siku zijazo itabidi tutafute nini tufanye leo ili kitupelekee kwenye haya matokeo tunayotaka kesho. Ni kweli kuna msemo unasema one day yes, siku moja itakuwa vile ninavyotaka. Lakini tusijisahau kwamba tunaposema kwamba siku moja itakuwa vile ninavyotaka, usisahau kwamba kuna kazi ya kufanya kufikia pale. Watu wengi tunadhani kwamba kutarajia tu ndio inatosha. Kutarajia, kila mtu anaweza kutarajia, ila sio kila mtu anaweza kufikisha. Inachokutaka wewe ili kufikia hicho unachokitaka ni nini utafanya? Hebu fikiria, ni kuna malengo gani uliwahi kuyapanga 2024? Je, umeyafikisha au hujayatimiza? Jiulize sasa, nafanyaje ili mwaka 2025 niweze kuyafanya? Tukumbuke mwaka utabaki tu kuwa sawa au tutakuwa tu tunabadilisha namba au tarakimu za miaka kama itakuwa wewe unavuka mwaka mmoja kwenda mwingine bila kuwa na tathmini binafsi kwamba ni nini mimi nimefanya mwaka huu ambacho kinanitofautisha na nini nilichofanya mwaka mwingine. So vitu tunavyovifanya vinaamua sana sisi ni akina nani. Je, unafanya nini? Ni nini ulifanya last time? Ni nini ulifanya mara ya mwisho ambacho kwa sasa haufanyi? Au ni nini ambacho umefanya jana na leo unafanya? Inatakiwa ufahamu kwamba kuna mambo ambayo ukiyafanya leo yanaleta matokeo kesho. Ukiangalia kwa nchi yetu au dunia yetu, wanadamu tunafanya mambo ambayo hayana msingi na tunatarajia mambo yenye msingi. Huwezi kufanya jambo lisilo la msingi ukatarajia matokeo ya msingi. Ili upate maswala au mambo ya msingi itakubidi ufanye mambo ya msingi. Yapo mambo ambayo wewe unajua kabisa unataka ufikie hichi mwakani, unataka ufikishe hichi, unataka una malengo haya, unataka upeleke watoto wako shule fulani, unataka ufanye hiki na hiki, unataka ununue kitu fulani, unataka ununue gari, unataka ununue nyumba, lakini yakibaki tu kuwa mipango peke yake haitoshi. Inabidi kufahamu kwamba ni nini ufanye ili ufike pale. Tukumbuke kila kitu kina ngazi zake. Leo unaweza ukawa uko ground floor, inabidi uchukue hatua zile ngazi, kupanda ngazi, kupanda ngazi kufikia hapo unakotaka. Tusisahau kwenye maisha hakuna lift. You have to take the stairs. Kwenye maisha hakuna lift, inatakiwa upande ngazi. Na ngazi yenyewe ni kwa nini unafanya leo kilete matokeo kesho. Yapo mambo ukifanya leo hutaona matokeo leo kwa sababu yatahitaji mchakato. Tukumbuke mbegu inaweza kupandwa leo, na ukikuta shamba ambalo limepandwa mbegu leo, ni rahisi kusema kwamba hili shamba halina kitu, ni rahisi kusema kwamba hili shamba halina chochote, ni ardhi tupu. Lakini kiipa muda, kwa sababu kuna mtu aliwahi kuchukua kitendo cha kuweka kitu fulani, kufanya kitu fulani, ndipo baadaye huleta matokeo. Kuna mambo ambayo ukiyafanya wewe leo yanakutengeneza wewe bora wa kesho. Kuna mambo ambayo ukiyafanya wewe leo yanamtengeneza yule wewe mpya wa siku zijazo. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Kwa hiyo wakati tunapomaliza mwaka 2024, natamani ukae chini uangalie ni nini ambacho nilifanya 2024 kikanipelekea hapa nilipo, na je, nataka nifike wapi 2025? Alafu jiulize ni nini natakiwa nifanye ili kufikia 2025. Kumbuke, kujitathmini binafsi huleta matokeo makubwa sana kwenye nini tunafanya, kwa sababu Kuna mambo ambayo usipojitathmini unaweza ukajichukulia kwamba haunaga matokeo, haufiki popote, lakini kumbe kuna mahali unazidi kwenda. Kwa tujitahidi mwaka unapofika mwisho, mpenzi mtazamaji, jifunze kukaa chini, fanya tathmini. Wewe na kama ni familia, fanyeni tathmini kama familia, kama ni ofisi, mashirika, kaeni chini, fanyeni tathmini kwamba tulikuwa na mipango fulani, mauzo tulitaka tufikishe hivi, hatujafikisha. Je, ni vitu gani ambavyo tulivifanya tukafikia hata kama ni haya mauzo madogo? Ni hiki. Je, ili tufikie yale ambayo tunayataka, tufanye nini na nini? Nakwambia ukifanya tathmini inakusaidia sana kufika mahali, kwa sababu kuna mtu mwenye hekima aliwahi kusema kama hakuna mpango leo, basi hakuna nguvu kesho. Kwa mipango ya leo huamua kesho. Mipango ya leo inakuandalia mchoro wa nini ufanye kesho. Lakini kitu cha pili cha msingi kabisa tunapomaliza huu mwaka na tunapoelekea kuanza mwaka mwingine ni nini usifanye. Mara nyingi tumefundishwa kwamba ili ufanikiwe inabidi ufanye hiki, ili upate promotion kazini inabidi ufanye hiki na hiki, ili uwe mtu mkuu inatakiwa ufanye hiki na hiki. Lakini mara nyingi tumesahau kuambiwa ni nini tusifanye ili tufikie huko tunakopataka. Tukumbuke idadi ya mambo unayoyataka yanaamuliwa sana na nini hufanyi, kwa sababu na hiyo ndio inatengeneza kuwa mtu wa kuchagua, a selective person. Nini unafanya, nini hufanyi. Wengi tunaangalia ni nini nifanye ili niwe bora, lakini hatuangalii ni nini nisifanye ili niwe bora. Kuna mambo unaweza ukayafanya yakakufanya kuwa bora, na kuna mambo unaweza usiyafanye yakakufanya uwe bora. Nikupe mfano mzuri. Inaweza kuwa kuna mtu ni mnene leo na anataka kufanya diet ya kubadilisha afya yake, na pengine akaambiwa ili upunguze mwili kinachokutakiwa ufanye mazoezi. Lakini tujiulize, huyu mtu akawa anafuata ule utaratibu mzuri, anafanya mazoezi vizuri kabisa, lakini yule mtu akirudi nyumbani anakula zaidi ya vile ambavyo alikuwa anakula mwanzo. Nataka nikwambie, atakuwa anafanya mazoezi, anapunguza calories, lakini akirudi nyumbani anakula, anaongeza calories mara mbili. Kwa itakuja kuonyesha kwamba kadri alivyokuwa anafanya mazoezi ndipo huyu mtu ananenepa, lakini tulidhani kwamba akifanya mazoezi atapungua. Maanake kuna mambo mengine ili ufikishe mahali inabidi kuna mambo ukubali kabisa kwamba hutafanya. Hebu jiulize wewe ni mtu wa namna gani? Aina ya wewe ulivyo inakuamulia pia nini usifanye. Kumbuka wewe sio kama kila mtu. Kuna mambo ambayo mtu mwingine akiyafanya hayampi madhara, ila kuna mambo ukiyafanya yanakupa madhara. Sisi ni binadamu na tunaweza kujitathmini. Nataka nikutie changamoto kwamba hebu kaa chini, jitathmini. Angalia ni mambo gani ambayo mimi niliyafanya yalinipelekea kukosa fursa ambazo nilitakiwa nizipate. Ni mambo gani ambayo yalininyima promotion kazini? Ni mambo gani ambayo yalinisababishia matokeo mabovu kama mwanafunzi? Ni mambo gani ambayo yalinifanya nisiwe na ukaribu na familia yangu mimi kama mzazi? Kujitathmini kwako kutakusaidia kujua kwamba nini mwakani ni improve, nini mwakani niongeze, nini nipunguze, kwa sababu tunayoyafanya yanaamua maisha yetu na nini tusichokifanya kinaamua maisha yetu. Tukumbuke watu bora kuna mambo wao hawayafanyi. Ndio maana kuna mambo, kuna vitu ambavyo ni vya thamani havionekanagi kila mahali. Kwa maana yake pia kuna maeneo ambayo wewe inatakiwa usiwepo ili uwe bora. Kuna mambo ambayo hutakiwi uyafanye ili uwe bora. Kuna mambo ambayo hautakiwi kabisa uyafanye. Kuna watu hautakiwi kabisa uwe nao. Maana kuna watu, kuna cycle ya marafiki ambayo pengine umekuwa nayo ndio imekuvuta nyuma kutokufikia kile ambacho unakitaka. Nataka nikuchallenge, ukifanya tathmini binafsi, wewe kama mtu binafsi, mtu unayejitambua, inakusaidia sana kuamua maisha yako yanaenda wapi. Tusisahau, bahati mbaya sana ni kwamba maisha yetu ni kama ndege. Lakini bahati nzuri sana ni kwamba maisha sisi ndio marubani. Tuna uwezo, tuna 100%, tuna majukumu au tuna jukumu la 100% la kuamua maisha yetu yanaenda wapi. Nini tunachofanya leo kinaamua kesho yetu. Nini hatufanyi leo kinaamua kesho yetu. Kuwa makini sana na nini unafanya na nini hufanyi. Haya yanaamua maisha yetu. Pengine ukifikiria wewe unaweza ukaona kabisa kwamba kuna mambo uliyoyafanya yaliwahi kukusaidia na yanakusaidia, yanakupa ile morali ya kuendelea kuyafanya. Lakini kuna mambo unakumbuka ulipowahi kuyafanya yalikurudisha nyuma. Basi ukishajua kuna mambo nilifanya yakanirudisha nyuma, hekima ni kuacha lile jambo linalokurudisha nyuma. Upumbavu ni kufanya jambo ambalo unajua kabisa linakurudisha nyuma na unaendelea kulifanya. Tusisahau, maisha yana muda mfupi. Tuna muda mchache sana wa kuishi duniani na tuna mambo mengi sana ya kutimiza. Jitahidi kuwa mtu wa tathmini. Jitahidi kuwa mtu wa kujua ni wapi nimetoka, ni wapi ninaelekea, ni wapi nimefika. Hii itakusaidia kujua wapi pa kuongeza juhudi, wapi pa kupunguza uzembe, wapi pa kuongeza focus. Kwa sababu kuna mambo mengine tu kukosa kuwa na focus moja kumetusababisha tusifike tulipotakiwa kufika. Jina langu mimi ni Mwalimu Elisha Emmanuel. Tuko karibu na mwisho wa mwaka na tuko karibu na Christmas na mwaka mpya. I wish you Merry Christmas and Happy New Year. Natamani mwaka wako 2025 ukawe mwaka mzuri sana, mwaka ambao utakuwa bora katika maeneo mengi. Kitu ambacho natamani nikuambie ni kwamba jifunze kuwa mtu wa tathmini. Usiache maisha yako yakapita bure, kwa sababu wewe ndio mmiliki wa haya maisha. Una maamuzi thabiti ya kuyaamua maisha yako yaelekee wapi. Matokeo yote unayoyaona sio ajali, ni maandalizi. Na ndio maana Sema Nasi tuko hapa kusema na wewe. Tunategemea sana kukuona mwaka 2025 ukiwa wewe bora. Na kuwa wewe bora kutaamua maamuzi unayofanya leo ambayo utayaamua yawe maamuzi yako ya mwakani. Mimi nakutakia kila laheri. Mungu akakusaidie, na tunakuamini kwamba wewe ni mtu bora sana. See you there, na tutaendelea kuwasiliana. Jina langu ni Mwalimu Elisha Emmanuel. Unaweza ukaniandikia comment yako hapo chini kama kuna nini umejifunza, na mawazo yako ni yapi. Tunaweza tukaendelea kujadiliana hapo chini, na kama kuna jambo ambalo hujalielewa unaweza ukaniandikia hapo chini, na mimi nitazidi kuwasiliana na wewe na kuendelea kujulishana na wewe. Lakini pia kama kuna mada nyingine ambayo unatamani tuiongelee, unaweza ukatuandikia hapo chini. Lakini pia kama unatamani kufanya na sisi kipindi, vipindi vyetu sisi tunafanya bure. Kama unatamani kuongea na sisi, unakaribishwa sana. Unaweza tutafuta kwenye namba zinazopita hapo chini 0692 38 28 70, 0692 38 28 70. Hii ni Sema Nasi, tunasema sema nasi, sema tusikie. See you next time. Asante sana.